Mafanikio katika malezi. Naomba nikupe vitu viwili kwa ajili ya muda. Mafanikio katika malezi. Cha kwanza, fahamu kanuni inayoitwa 80-20. Fahamu kanuni inayosema 80-20, 80-20 principle. Naitumia sana hiyo principle. Kwenye malezi, kanuni ya 80-20, 80-20. 80-20. Kanuni ya 80-20 nasema hivi: asilimia 80 ya jinsi vile ulivyo leo, wewe mama unayenisikiliza, ni kutokana na malezi ya wazazi wako, especially miaka 4 mpaka 12. Hapo vitu vilivyotokea kwenye maisha yako pale, mambo uliyosikia pale, yaliyofanyika kwenye maisha yako pale, vipindi vya malezi yako pale, ndio vimedetermine hivyo ulivyo. Asilimia 20 peke yake ndio chuoni, kanisani, kwa mme wako, shuleni, kazini, ndio asilimia 20. Kwa hiyo kwenye malezi, watch out wale wenye watoto. Chunga sana vitu ambavyo vinaendelea kwenye maisha ya mtoto wako katika miaka 4 kwenda 12. Kwa nini? Vita determine maisha yake. Okay, ngoja niseme kwa kifupi. Miaka 4 mpaka 12 ya mtoto wako inaweza ikawa ndio msingi wa either aje afurahie ndoa yake au aumie kwenye ndoa yake. Kuna mtu ananielewa? 4 mpaka 12 inaweza ikawa sehemu ya mtoto wako kwenda kwenye vision yake, ndoto yake, au ashindwe kwenda kokote. Kanuni ya 80-20. Zingatia. Kuwa makini sana na vitu ambavyo watoto wako wanafanya. Kama unaishi wewe na Mungu amekupa neema ya kukaa wewe na baba yao ndani ya dari moja, hakikisha unamconvince mume wako awe karibu na watoto wake, atumie muda wake na watoto wake. Kwa sababu ikishapita 12 kwenda 13, hata akae nao miaka 3 amekaa tu nyumbani na waangalia hivi, haina kitu tena. Watoto na malezi ni kama mkate, inategemea. Ukichelewa kuutoa kwenye oven umeharibika, ukiwahi kuutoa kwenye oven umeharibika. Kuna mtu ananielewa? Namba 2, kanuni ya 70-30. Zingatia na uelewe kanuni ya 70-30. Kanuni ya 70-30. Kanuni ya 70-30. Kanuni ya 70-30 inasema hivi: watoto tunaowalea wanajifunza kwa asilimia 70 kwa kuona na asilimia 30 kwa kusikia. Naomba nirudie. Watoto tunaowalea, tunaowatunza, tuliowazaa wanajifunza kwa asilimia 70 kwa kuona. Tunaita kitaalam observational learning. Ninyi ni walimu. Ni tafiti iliyofanywa na jamaa anaitwa Albert Bandura. Observational learning au social learning. Learning by seeing, learning by doing. Wanaona wazazi wanafanya nini? Asilimia 30 kwa kusikia. Sasa angalia changamoto inapoanza. Wazazi wengi wanaongea zaidi ya kufanya. Kuna mtu ananielewa? Wazazi wengi wanafanya nini? Wanaongea zaidi. Wakati maneno mengi unaongea kwa watoto wako wanachukua kwa asilimia 30 peke yake. Asilimia 70 jinsi mnafanya. Mtoto wako wa kike anaangalia jinsi ambavyo unamjibu babake. Ndio maana nawaambiaga vijana wanataka kuoa, unataka kuona mume wako, mke wako jinsi ambavyo atakukosea heshima, angalia mama mkwe wako. Kwa nini? Binti amejifunza kwa mama yake, like mother like daughter. Kwa nini tuna watoto wengi wa kiume sasa hivi ambao they are completely irrelevant, hawako independent, wako completely dependent? Kwa sababu amemuona baba yuko hivyo. Amemuona baba anapewa hela na mama. Na kuna wengine mko hapa, nyie ndio mnawatunza waume zenu, nyie ndio mnawalisha waume zenu, nyie ndio mnawapa pocket money waume zenu. Unafurahia nini kwake? Kiuno. Unasema mvivu, lakini mvivu mimi ananikera, ila nani vizuri. Sasa yeye ndio anakunani wewe vizuri. Watoto wako sasa wale wa kiume wanaomuona baba anakaa tu nyumbani ameshika TV, akitoka kaenda marathon, anakaa tu nyumbani hana cha kufanya, mama ndo anahangaika hapa na hapa, wale watoto wanakuwa irrelevant. Kwa nini? Asilimia 70 wameona baba alivyo. Kuna mtu ananielewa? Kwa nini watoto wengi sasa hivi wanashindwa kukaa kwenye ndoa na ndoa za vijana wengi zinaharibika? Kwa sababu wameona magomvi kwa wazazi wao. Wameona mama anapigwa, wameona mama anajibizana, wameona matusi.
Mwisho wa siku na wao wanashindwa kukaa kwenye mahusiano yao. Kanuni ya 70-30.